Kaka.
Asante, asante sana.
Good job kaka. Macouple mingi ziko na besoin ya hii maconseil. Good topic.
Ndio, amen, amen. Nashukuru kabisa.
Nafurahi kwa sababu ame appreciate. Wengine wataiona vibaya lakini ana appreciate and this is the need. Watu wengi
Ndio,
wanashindwa kuongelea vitu kama hizi na ndio misiba iko katika manyumba saa hii. Unaona?
ndio, ndio.
Unakuta mwanaume iko na kuambia, na mara mimi nilishachoka. Mara mimi ndaenda kutafuta mjane nje. Unasikia? Ndatafuta tu mjane nje. Unaona, unakuta mwanaume, tumeona ma experience, mwanaume anakaa musalo, hataki kwenda mchumba, anaikala tu musalo mpaka saa 9 ya usiku. Juu aende aikale tu kitanda dakika kidogo, bibi aisha lala, ndio alamuke asubuhi aende mkazi. Unaona? Juu ya kuona kama hata nikienda kule hakuna kitu ndafanya na waste time yangu ya bure.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Unakuta wanaume wengi wanashindwa kwenda mkitanda mapema juu ni stress tu, anaenda kuwaza bure tu. Na unakuta wanakugeukia mzuri, wanajipanga bio kwa napiga jicho hivi naangalia sema hata hapa mimi nakufa mara.
Ndio.
Ndugu yangu, Unayua unayua nataka kupatia mfano ya kuko ndugu fulani hivi mwenye yeye alikuwaka mwile hali ya wanamke sana, akasema acha aoe. Ye kuoa alikuwa mkanisa kabisa, alikuwa vitu ya kanisa, alikuwa bien. Kuoa akakia ona kama ile sex inakuwa nafanya inaleta shida, inaleta shida. Ewan, ule mtu alipitaka anabadilika, akaacha vya kanisa, akaanza kukunywa, kufanya nini kunini. So inaonyesha kama mwanaume anakosa kule sana, inaweza msukuma, anaweza ingia munjia za mubaya sana. Mwanaume anaweza kuwa alikuwa anafuata vitu ya kanisa, alikuwa anasema aisha okoka, lakini anakia kutanisha kama shetani iko na kutumikisha huyo mwanamke kwenye haba ya kumubania sex, inamtuma na kurudia njia zake zalikuwa ndani. Unaona ndugu yangu, ule mtu alianza kabisa, akaanza njia mbaya, akaanza wanamke na mpaka vile akapotea milele kabisa, milele.
Huruma sana.
Sa mwenyewe anamfanya kuingia mwile sio mwanamke.
Mwanamke.
Unaona, ndio niko nataka kuonesha wanamke basa ichiki wanakuyaka wakati unakosa vitu. Ndio nilijibia hapa aseme kwenda nje ni wakati sipate chakula kukula, lazima niende kwa McDonald's.
Ndio. Na McDonald's utaipata cheap. Kwa pesa tu.
Bandugu tena ndaipata faster, yani ba customer service wako wanacheka cheka tu. Unaelewa ndugu yangu? Njoo banamke bako banayua kama wakati batupatie vile vitu, wakati batuoneshe mapenzi, inakuwaka inavuruga kichwa zetu kabisa. Vitu vinapia kwa wanaume banakufa na ma stress, ma heart attack, ma blood pressure, inakia na vile vitu. Unaelewa? Niseme mfano, kuko banamke banatokaka hapa banaenda oa banaume Afrika. Juu tu basi alimuoa wa watu alimtoa Kiafrika mateso anamleta hapa Ulaya, anakuwa na faksi na muhimu tendo la ndoa na zule mwanaume hata muache. Ule mwanaume atafika hapa atakuacha bien na ataoa mwingine. Sasa kukuwa najua kazi fulani yenye ilikuleta
Huruma sana.
Ilikuleta.
mubunyumba itakuwa inasaidia sana na itapunguza vraiment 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 ma divorce. Ma divorce. Niko nasema watu wapinge basipinge basipingililie, kosa kabambi inaanzaka ni tendo la ndoa ikosekana, hakuna amour, hakuna connexion, hakuna chochote.
Hakuna amour, hakuna attachment, hakuna kuconsider mwingine.
Hauwazi hata.
Unajiwaza tu wewe peke, selfish, selfish.
Njoo unakutanishaka mfuzi ya bibi, unasikia kuna nuko mbaya. Bibi akinyama mfuzi. Bwana kinyama mfuzi mnamalizana banduku.
Inakuwa ngumu.
Niko na ndugu wangu mwali bali achanaka jua mfuzi.
Yes.
Hapa mimi nakomala nje tulikia fo utafiti akia kumbuka kumbe kwa mfuzi ilikuwa bibi alikuwa anakatalaa kuchumba.
Okay.
Unaelewa? So kukuonesha kama ile mwanamke
Donc kila kitu kenye mwanamke anaanza fanya ama mwanaume unaanza kukiona kama hakiko cha maana yani.
Kinakuwa kibaya.
ndio. Njo.
Nakuelewa kabisa. Okay, nafikiri tunaweza maliza hapo.
So
Mimi naweza kuwashukuru. Naweza kuwashukuru sana kwa hii. Naona ma comment ziko mingi, tumezimaliza lakini tunawashukuru kabisa watu ambao wametufuata wengi. Na ningetaka tu kuongea ama kuwauliza mambo ya mwisho.
Kwa hawa kuna hizi macouple unakuta kwamba tulishaangalia therapy. Hii sex ni kama therapy. Unaona? Ni kama dawa yenye nafunza. Na kweli ukweli ni kwamba tumewahi kukua tena na kipindi hapa na Pasteur Donatien, na tuliwahi kuongea topic kama hii inataka kuingia mwa hii, na ikaonekana kwamba mwanaume anaweza kucheat nje kwa sababu ya kuimwa ngono katika nyumba. Na alitupatia reason na akaidefend njia nyingine. So mimi nataka kuongea hivi. Tukishaongea hivi, wenye watazamaji ambao mnatufuata mjue kama tunapoongea mwanaume tunaongea pia na mke, si ndio?
Ndio.
Lakini yote tuna base kwa ngono. Pia kuna wanaume ambao hawapatie wake zao ngono. So nao wajue kama hicho kitu wanafanya ni makosa, kwa sababu Biblia imetuambia katika Wakorinto kwamba lazima, yani mume hana amri juu ya mwili wake na mke hana amri juu ya mwili wake. Tukielewa hiyo inaweza kutusaidia. Tusikuwe tunasema tu ni wanawake. Naona tuelewe kama na wanaume, kuna wanaume wengine nao hawapatii wake zao, nao pia wanahisia na hawajisikii vizuri. So all in all inaweza kusema kwamba tukue tunaelewana feelings. Yaani tusichunge kwamba lazima mimi nikuanzie wewe. Kama unajisikia ambia mwenzako, kwa sababu ni nyinyi ni mwili mmoja. Na kuna wale ambao wanakuwa na ile tabia kama vile mlizungumzia mkasema kwamba kuna wale ambao wanataka mpaka wewe ndio muanzie. Unaona? Anahitaji, lakini anahitaji wewe ndio umuanzie. Sasa kila siku utakuwa na muanzia. Ukiamua kupiga mwaka, anabakia vile, hasira zitakuwa nyingi ukweli, kwa sababu anafikia kiwango fulani ambapo yuko naumia ndani. Sasa mimi ningetaka kusema kwamba tusikubali wamama, tusivunje nyumba juu ya tendo la ndoa. Unaona? Ni kama vile unaweza kuingia kwa nyumba yako ukute kuko chakula. Ile chakula ibaki miaka mle mfriji, utaipiga tu sababu ni chakula yako. Unaona? So na ningependa ule uhuru wa mama tukue na ule uhuru wa baba tukue na ule uhuru. Ni aibu sana kuita mchungaji akuja wakutanishe munyumba juu ya ngono. Ni vitu za aibu sana. Ama wakufukuze uende kwenu, kisha uende ufike kwenu waanze kukuuliza aseme nini ilituma wanakufukuza. Aseme juu nilikuwa nakataa. Si ni vitu za haya sana mandugu. Jamii ambayo inatufuata sisi tulisema tutakuwa tunaleta ndio mafundisho. Mimi nawafurahia sana Ombi na couple, niseme couple ya Ombi. Nawafurahia kwa sababu mko wazi. Sio kumaanisha kwamba mko perfect, muna makosa zenu pia, muna vitu, lakini kusaidia wengine ni kitu cha maana.
Ndio.
Na ndio sana nasema kila mara, wakati una mafunzo, funza watu.
Ndio.
Haijamaanisha aseme juu nikifundisha watu hivi namaanisha wao watasema mimi sifanyagi, hapana. Haijamaanisha Ombi yuko perfect, yeye na bibi yake hawakoroganaki. Na maybe kuna hata siku wananyimanaka nao. Ama ni ukweli Ombi? Si hakuna siku wanakuimaka.
Ewa na mie nikiimiwa kichwa yangu haitumike mzuri, eh. Kichwa yangu haitumike bien. Na kwa kutusa mbafu kichwa haitumike hata kitu.
Yeah, na ndio yenye niko nataka kusema kwamba hakuna mtu yuko perfect.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Lakini tunapasha kuelewa, kuna pointi ulisema lazima ujue nini ulienda kufanya mwele nyumba.
Kazi kubwa.
Usiende tu juu uende upige chakula, juu Ombi anaweza piga chakula, mimi naweza piga chakula vizuri. Hata machefu mazuri ni wanaume. Ndio maana najua kupiga ma restaurant. Unaona?
Ndio.
So wewe ukienda pale ujue kama ulienda kufanya kuna ile tunaitaga mwalimu mmoja alikuwa anatuambia kama mwanaume ana tumbo mbili. Na zile tumbo mbili lazima zi make sure zinashibishwa.
Kila siku.
Tumbo ya hii tumbo kawaida na tumbo ile ingine ya kawaida. Lazima zote mbili zishibe. Mwanaume anahamanga juu ya chakula tu kawaida. Hii chakula tu anahamaka. Anakimbiaka nyumba. Unaona? Na ile tumbo ingine kama haijashiba pia inaweza tuma mwanaume na kata kamba na kimbia. So lazima wa jamii tunapaswa kuelewa kitu kinyi tuko ndani.
Ndio.
Usiamue kuingia. Mchungaji John anatuambia kama hautaki kudivorce usiingiake kundoa.
Ndio.
Ikiwa hautaki kudivorce, kama ikiwa hautakagi divorce maisha yako, usiingiage kwa ndoa.
Juu ukiingia kwa ndoa uko na probabilité kubwa ya kuja divorce. Juu kama mlifunga ndoa tu mkaoana, finalement mkiachana ni divorce déjà itakuwa imeingia. Unaona? So kwa hivyo kama hautaki divorce, usioe, ukae tu. As the moment ukioa, ujue tayari wewe ushakuwa tayari mcriteria nyingine. Siku utaachana na bibi yako uko kwa divorce case. So kwa hivyo jambo la mwisho, brother Ombi, lenye ningependa kukupatia chance, Ombi. Ombi.
Nakusikia.
Jambo la mwisho la kuambia jamii, ndugu, naanza kulala kukifua.
Ah, ndugu yangu, si unajua niko naangalia angalia kasa juu na mie saa ya kwenda kuongea na baba inaenea.
Ushaongea.
Haleluya.
Amena, amena. Sasa tumalizie pale sasa, utupatie point yako ya mwisho, conseil ya mwisho finale kabisa tukienda kufunga hii kipindi.
No. Conseil yangu ya mwisho ni kusema mariage iko, mariage sio mateso wala masumbuko wala kuvumilia wala machozi.
Yes.
Mariage ni kitu kitamu kitamu sana. Wakati mwanamke akijua siri ya mume wake, wala mwanamke akijua gisi ya juu ya nini penye alifata mubunyumba, wala juu ya nini walimuoa, akijua tu ile siri, hata siku moja hatapigiwaka, hata liaka na hata yoa regretter kuolewa, lakini atakuwa anapatia wenzake conseil wakuwa wanaoa. Unaweza ambia banamke cho mimi naweza penda kumalizia kusema banamke mubunyumba bakuwa wanapenda kuyua siri ya mwanaume.
Siri ya mwanaume.
Gisi Delila alijikaza mfaso yake yote kuyua siri ya Samsoni kwapi.
Ndio.
Mwanamke mwenyeko pale ulishateseka miaka mingi, vraiment bunyumba unaiona mavi mpaka wewe mwenyewe una regretter kuolewa.
Mingi ya
Usiregrete kuolewa. Mwanaume mwanamke mwanataka kuolewa sahihi abayaoana, usianze kujuta kwa wengine viko na mashaka, kwa watu viko na boga ya boga ya kuoa wala kuolewa, lakini usisikie boga.
Boga kuingia mbunyumba.
Ndio maana tunafanya hii video ya kukuonesha kama mwanamke mwenye mko naye akijua nini anaenda fanya na wewe, na anajua juu ya nini ulitika wache babako na mamako dada yako ukuye uishi naye, ile bunyumba itakuwa bien sana. Na tangu leo mwanamke mwatanisikia beniko nasema hivi, abipime kubifata, apime kufata vraiment, ataona kama nyumba yake itabadilika sana.
Vipime tu, ndio.
Na wale wa kusema aseme bwana ata umpatia anakoka chita.
Ndio. Ndio. Jaribu kwanza, jaribu kwanza kuna
Sasa bwana unampatie kuchita, sasa ukimuima atakwana, atakuacha tu. Ni kufanya kabisa, kufanya kazi yako kama vile mwanamke, kwa sababu mwanamke ni shujaa sana, na mwanamke lazima ajiamini. Kuko wengine mwanamke anasema mimi nikitia bwana kumigula usitoka. Ndio imani ya mwanamke anapasha kuwa na mnyumba,
Ndio.
kujiamini na kutaka kujua siri ya mume wako ya kumtuliza. Unaona?
Naona kuna mwenye alisema ndoa ni nini, kisha akaweka ma question mark, kisha akasema acte sexuel.
Ndio,
Okay, asante sana kaka Ombi.
ndio. Utasema neno la mwisho.
Ningependa nimpatie mke wako pia naye atupatie pointi ya mwisho naye kufatana na venye tumezungumza naye leo.
No, utaongea. Yeah, mie pointi yangu ya mwisho ni kusema ni kuambia, yeah, okay sawa.
Na kushauri pia.
Pointi yangu ya mwisho na shauri yangu ni kusema tu kama banamke vraiment tujikaze tu juu tunakuwa tunajisahau, tuko wanadamu tunakuwa tunajisahau nini tuleta mbunyumba, tunakuwa tunasahau. Me tukikuwa tunakumbuka, tulikuwa tunajikaza yetu tunakumbuka kama kenye kulituleta mbunyumba ni hiki kitu, itakuwa inasaidia sana. Tulikuwa tunaitia tu mawazo, lazima tendo la ndoa lifanyike, lazima tendo la ndoa lifanyike, vraiment bunyumba itakuwa inatikisika au nini yoyote, unaona. Juu mwanaume, siri ya mwanaume, juu si wanamke tunakuwa na hiyo kinywa sana eh? Mwanaume wa kutoka nje atatoka tu nje, hata mfanye yeye hata unini, hapana. Juu kuna wengine wanasemaka na hawajawahi kujaribu, unakuta labda mume anakwambia tufanye hivi na katala.
No. Me jaribu hata kama labda mmekosana kidogo, yani ukuwa available, mwili wako ukwe wake na wake ukwe wako, yani muda wowote ujaribu kwanza ile uone gisi nyumba wako utanyoroka. Jaribu kwanza hiyo. Unaona?
Mm.
Yeah.
Anapendwa mwanaume kama
Yeah. Hata mwanamke kama unajisikia unalomba mume wako vile, tusikuwe na ile kitu ya zamani zamani sana, kusikia haya.
Oh.
Ndio hivyo. Kama unasikia hamu unaambia mwenzako, mimi nasikia hamu leo. Yeah.
Mama vibrator
Mm. Mm.
ala kulomba bwana mwana tumika vibrator.
Pela ya juu kuna wengine pela kulomba bwana mwa wanunua ma vibrator kama ma vibrator yenyewe nyumba. Vraiment tusikue si wanamke sana sana, tusikue tunakuwa vile kama tunasikia tunalomba na tuko tunakumbuka sana, tuko tunatia juu. Ukikuwa natia nani ngono mwa akili yako, unakuwa unafanya kazi yako nini. Mimi nafanya kazi yangu, mimi najua kabisa kule lazima tuende. Unasikia mwili wakati tuko na changamoto changamoto.
Haleluya.
Mm. Mm.
Unasikia mwili wote uko unachangamka changamuka, yani mwenzako atatakia karibu yako vitu tu vishachanga tayari.
Mm.
Vitu vishakamata ya juu.
Kabisa.
Mie nimekamata nani nikatia, ndakuwa niko nafanya kazi yangu, mimi najua kabisa ngono ilikuwa ifanyike. Ndio maana unakuta tunaamka hata asubuhi na yes, hi baby, how are you? Good morning baby, I miss you, vitu kama hivyo. Ya juu tuko na ile connection.
Mm.
Tuko na ile connection.
Mm.
Ngono ni ya muhimu sana, tuko tunaitia mawazo, tuko tunaitia mawazo, si wanawake, tuko tunaitia mbele mawazo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ndio.
Asante sana, nashukuru sana. Kuna mwenyewe amesema aseme ndugu amesema, ndugu mtangazaji, ningependekeza hilo tendo la ndoa mulipatie jina la mshirito. Mshirito sasa hiyo ni Kiswahili ingine kubwa sasa. Mshirito.
Zile ni materme zake zile.
Okay, asante.
Na mimi naweza penda kusema neno ya mwisho ya kusema kama kila mwanamke mwenyewe anakuwa anajisikia pale ya kulomba bwana yake umwe atumikishe vibrator wala atumikie afanye mapornografia, jiguse sabuni, ajue kama ile ni nguvu za giza ziko zinamcontrôler.
Ndio. Mm.
Ajue kama hata ni Mkristo, ajue kama hakuna connexion yoyote iko nayo yeye na Mungu.
Mm.
Vraiment malaika, Roho Mtakatifu, kila kitu kinamkimbia. Kila kitu.
Mm.
Mwanamke wote mwanamke anafaa vile yuko mwanamke anakuwa
Kiburi?
na kiburi. Anasema Bwana anilombe hii masiku pale ami kumulomba omoni jiingize vidole.
Omwe.
Pale ami kumulomba omoni ode vibrator atenda ku AliExpress atazioda hata sita.
Mm. Mm.
Zile vibrator zinatumikisha mapile. Kuna wakati anakuwa anajiingiza mapile na isha kinazimika. Unaona? Sasa ujitesee nini dada? Unajitesea nini wakati kuna Bwana?
Mm.
Umeelewa ndugu yangu? Njoo yenyewe tunaweza sema ile banamke vraiment mweko nafanya vitu ya vile, ile ni zambi moya,
Mm.
Zambi.
zambi kabisa, hana hata utukufu wa Mungu. Yeye tu anakuwa tu pale, she wanaume, ndugu mtangazaji, hata na wewe bibi yako ikikwambia ewa pasheri, mimi najisikia leo ukie tutwangali, tutasikia raha.
Mm. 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 Tena kubwa sana, furaha kubwa sana.
So wanamke wajue,
Na unaacha hata viatu na kimbia.
ndugu yangu, unaelewa? So wanamke wajue kama na shi tunapenda kusikia kutokea kwao na shi wanatuambia. So wanamke wasijikaushe kama mikeke, kama nasikia ile tendo la ndoa anaongea na bwana, sio mtu wa nje mwatamzarau, sio kwa mwanamke malaya, ni bwana yako. Kwanza itakuongezea makredi, itamfanya bwana na kupenda zaidi.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Mm.
So mama usijitese, dada usijitese wakati uko na bwana. Mungu ambariki mwanamke mwatasikia na atashika mafundisho hii na imusaidie katika ndoa.
Mm.
Vraiment tutashukuru sana tukiona wanamke, tutashukuru sana tukiona babwana wanakia ku Swahili TV.
Mm. Balete ushuhuda balete ushuhuda kabisa.
Wanashukuru vraiment. Wanaleta ushuhuda, wanaleta ushuhuda.
Najua wataleta ushuhuda wa baba na wa mama pia wataleta ushuhuda.
Walete ushuhuda, wanasema
Mm.
wana ndugu baleki, mie bwanangu vraiment ule bwana alikuwa kama mwenda wazimu, alikuwa kafu, lakini bwana ishapondwa na Mungu. Kupondwa na Mungu, alipondwa na Kanani.
Ishapondwa.
Amena.
Unaona? Na babwana nao washukuru, waseme ndugu, mafundisho bibi yangu alipata ilimsaidia sana. Nilibakiaka mudeni kabisa ya vendo, nilibakiaka mdeni ya $1000. Ewa nile mali mimi naimalizia. Tuko wanaume washakatara hawezi malizia mali ya deni.
Kabisa. Aenda malize deni kabisa.
Eh.
Sawa wandugu, mi nashukuru sana.
Mungu vraiment atakuwa anasaidia.
Nashukuru sana na mimi nataka kupumzika sasa. Nawashukuru kabisa kwa kuweza kuwa pamoja nami.
Ndio.
Najua umekuwa na muda mzuri pamoja nami, na zaidi ya yote najua umeacha watoto pia, na hiyo yote ni kwa sababu tunapenda taifa letu, tunapenda wandugu, wadada, wakaka, wale wote ambao wako kwenye harusi ama kwenye ndoa.
Ndio.
Na kama vile nilisema, sisi tunaendelea kushauri tu. Ikiwa kuna topic yako ambayo unaweza penda tuzungumzie, tunaweza kuita, tunazungumzia, tunafundisha watu. Na tukifunza watu haimaanishi kwamba si tuko perfect, hatuwezi fanya makosa.
Ndio.
Tunaweza fanya makosa na tunaweza kuwa na makosa. Na hii yote ni kwa sababu tunajifunza. Mimi husema wakati mimi nakaa hapa nikiwasikiza, nakuwa na mimi niko najifunza vitu fulani na mambo fulani ya kesho ya kunisaidia pia katika jamii na ndoa yangu pia. So kwa hivyo ninaweza kuwashukuru, mimi naweza kusema asante sana na kuambia Mungu awabariki na tuendelee na amani ya Kristo.
Ndi.
Ikiwa utakuwa na point nyingine ambayo unaweza kabisa ni ya maana inaweza kutusaidia, tuite ili tuweze kuizungumzia. Nawafurahia sana nyinyi wawili, mko couple mzuri, na unajua sio kila couple inaweza kukubali kusimama kwa muda wote. Tumekaa hapa masaa kama mangapi tumekaa hapa tukiongelea maisha, kusaidia
Ndio.
Ndi.
couples zingine. Na kitu kingine ningependa tu kusaidia couples ni kusema kwamba macouples wengi wanafikiria kwamba wakati ambapo mnafanya hizi vitu kama hivi inamaanisha kwamba nyinyi wadogo. Hamko wadogo. Familia hakunanga udogo kwa family, mimi naweza sema vile. Unaona?
Ndio.
Hakuna udogo kwa familia. Ukubwa ni hapa kwa kichwa. Unaona? Yeah. Na mtu mkubwa ambaye anaweza fuata hii maneno inaweza ikamsaidia kesho. Sio kusema kwamba juu nyinyi wadogo kwao ndio wanaweza kuwachukulia vile, hapana. Tuichukue tu kama ni mafunzo ya kutusaidia si wote. Unaona?
Ndio.
Ndi.
So kwa hivyo mimi nashukuru sana na ningewaambia bye, tuongee ama tuonane siku nyingine.
Tunashukuru sana na wewe kwa muda wako.
Ndiyo, asante kwa muda.
Mungu atubariki sote na wetu watufata, Mungu awabariki.
Okay.
Asante sana.
Okay, basi usiku mwema.
Basi bye.
Okay, bye bye.
Basi asante sana watazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Tulipenda tu kuwashukuru na kusema asante. Kweli tumekuwa na mjadala mkubwa sana tena mrefu sana, ambao ni mjadala wa ajabu. Umekuwa na mafunzo, umekuwa juu ya viwango, kati ya viwango, kando ya viwango, mahali kote. Lakini mtatusamee kwa sababu tumewachukua muda mrefu, lakini all in all ni kutaka kuwafunza na nitaka kuambia tu kwamba please kwenda kusubscribe kwenye channel yetu ya Winnipeg Swahili TV, ambapo unaweza kuandika kwenye Facebook na YouTube. Ingia YouTube, tupatie kabisa tuandikie ma comments na ututumie, na ikiwa una mada ama topic tutumie nazo, tutakusaidia tuweze kuzizungumzia. Kumbuka huko kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tumekuwa na familia ama couple ya ndugu Ombi na mke wake. Wamekuwa watu wa baraka na Mungu awabariki. Mimi binafsi nasema Mungu awabariki. So kwa hivyo acha tuendelee kupata topic tofauti, mafundisho, mahubiri. Tuko na mahubiri mengi, tuko na mafundisho mengi na vitu vingi ambavyo tunaendelea hii yote ni kutaka kusaidia jamii la dunia nzima, Manitoba na mahali pengine kote, Canada, ulimwengu kote. Ndio sababu nataka kuambia usikose kusubscribe, usikose kujiabone. Ingia kwenye YouTube, enda ujiabone na ulike pia hizi video zetu, na Mungu atakubariki. Sina mengi isipokuwa kukuambia, kumbuka ulikuwa na tuangalia sisi kwenye kipindi chetu ambacho tunakiita Amka na Jamii. Amka na Jamii ni kipindi ambacho tunazungumzia mambo mengi, na Katika kuzungumzia haya mambo ya Amka na Jamii, tunakuwa na vitu vingi ambavyo unaweza kupenda kuvijua na Mungu anaweza kukubariki. Jiunge pamoja nasi kila mara, kila wakati, weka notification yako ili wakati ambapo tutakapoingia unaweza kuwa pamoja nami. Basi Mungu akubariki. Nikikwambia chao sitakuwa nimekosea. Basi Mungu akubariki. Ulikuwa nami Solomon Baleke kwenye studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Chao.
Karibu kwenye kipindi chetu cha Amka na Jamii. Kumekucha na jua limechomoza. Ili kupata taarifa mbalimbali na habari mbalimbali kutoka kila kona ya dunia, basi Amka na Jamii kupitia hapa Winnipeg Swahili TV.